Kujifakharisha kwa sababu ya cheo au wazazi au ukoo au familia au tabaka au rangi au sehemu ambayo mtu anatokea. Mtu akawa anajifakharisha, unanifahamu mimi, unanijua mimi, wamjua baba yangu, wajua mimi katika ukoo gani, na mfano wa hayo ambayo yamekithiri katika jamii za Kiislamu. Ana min ailatin thariya wa asilatin ya hadha, anaambia mtu mimi natoka katika ukoo wa matajiri, mimi ukoo wangu ni wakina fulani wafanya biashara, au ni watawala, au ni waziri au wabunge, wa asilatin ya hadha, na ukoo wangu na cheo na nafasi ya ewe wewe. Qala Ibn Hibban rahimahullah, anasema wama raaitu ahadan takabbara ala man dunahu, na wala sikumwona mtu yoyote, wala sijamuonapo mtu yoyote akatengeza kibri, akawa na kibri juu yule ambaye yuko chini yake, ima kwa cheo au kwa taifa au kwa hadhi au kwa mali au kwa familia. Wama raaitu ahadan, na wala sijamuonapo mtu yoyote takabbara ala man dunahu, akafanya kibri, amefanya kibri kwa yule ambaye yuko chini yake, illa ibtalahu Allahu bidhillah liman fawqahu, isipokuwa Allah naye atamtahini kwa unyonge na udhalili kwa ambaye yuko juu yake. Si wewe unamdogesha huyu kwa sababu yeye yuko chini, atakuja mtu ambaye amekuzidi wewe katika cheo, naye atakudogesha kwa sababu yeye yuko chini na wewe. Kwa ndugu zangu, si katika tabia njema alfakhru bil ansab, mtu kujifakharisha kwa nasabu yake, rangi yake, cheo chake. Mambo haya hayana nafasi, ni umuru jahilia ambayo hayana nafasi. Kwa hiyo Muislamu nitakana kujiepusha na kujitenga na mambo hayo, wallahu a'lam.